Familia hii katika kijiji cha Gakwegori eneo la Embu Magharibi ililazimika kukesha nje usiku wa kuamkia leo baada ya makazi yao kubomolewa. Nyumba yao inasemekana kubomolewa na vijana walioagizwa na jamaa yao chini ya usimamizi wa maafisa wa polisi kufuatia mzozo wa shamba. Familia hii inadai kuwa kesi kuhusu ardhi wanamoishi imekuwa ikiendelea kotini na kwamba hawakutarajia kuwa jamaa yao wangechukua hatua ya kuwabomolea nyumba, ikizingatiwa kuwa kuna ajuza wa miaka 90 ambaye anaugua. Sasa wanalalamika kuwa hawana pa kwenda. Na katika kaunti ya Nakuru, shule hii ya upili ya wavulana ya Nakuru inakadiria hasara baada ya moto kuzuka na kuteketeza vyumba viwili vya bweni moja la shule hiyo. Moto huo unasemekana kuzuka usiku wa Jumatano wanafunzi walipokuwa darasani. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika.
As a preliminary incident that it is a mostly electrical fault that caused the fire. And because of that, we are looking at it that way because this is one of the oldest dormitories in the school. And given the timing of the whole thing, we cannot suspect anything else.
Hakuna aliyejeruhiwa kwenye mkasa huo. Diana Kendi, QTV.
Ndagĩthiĩ.